Mpenzi watazamaji wa kipindi cha Saba Saba na PPR, na kumbuka tu tulianza mwanzo wa maonyesho haya, lakini kwa siku ya leo basi tunakamilisha vipindi vya Saba Saba na PPR kwa mwaka huu hapa wa 2020-2021. Mtangazaji mwenzangu alikuwa ni mimi, naitwa Jane Charles, tunasema kwamba karibuni.
Pascal Mayalla, karibuni. Kuwakaribisheni leo katika kipindi hiki cha mwisho. Tutakuwa tunatembelea mabanda ya washindi, tunacheza na timu za washindi. Kwa hiyo tuwaingize katika sherehe ya mwisho ya ufungaji, alafu tutaanza mchaka mchaka kutembelea mabanda ya washindi na kuzungumza nao kwa maneno mawili matatu. Karibuni watazamaji, tunaendelea na kipindi kile cha Saba Saba na PPR, nikiwatembeza katika yale mabanda muhimu mno ambao ukija Saba Saba hii wewe kama Mtanzania lazima upite. Moja ya mabanda muhimu haya ni banda hili la wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA, na ukifika unaweza ukaliona mahali lilipo, huwezi kulipotea. Kuna ofisa wa BRELA atajitambulisha jina na kutueleza haraka haraka, ukija hapa ndani ya BRELA utegemee kuona nini.
Asante sana. Kwa majina naitwa Roida Andusamile, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano hapa BRELA. Kama mnavyoona BRELA tunashiriki katika maonyesho haya ya Saba Saba ya 45 ya kimataifa, na katika kushiriki kwetu tunatoa huduma mbalimbali. Huduma mojawapo ni ya usajili wa majina ya biashara, majina kama kampuni. Tunatoa pia usajili wa alama za biashara pamoja na huduma, pia leseni za biashara kundi A na leseni za viwanda. Kama mnavyoona hapa kuna baadhi ya wadau ambao wameshatutembelea, wanasajili majina ya biashara, majina ya kampuni na wanapata cheti papo kwa papo. Karibuni sana wadau wote muweze kupata huduma hii ya BRELA ambayo ni muhimu, ambayo inakuwezesha kufanya biashara kwa haki na bila matatizo yoyote.
Asante sana. Sasa wapenzi watazamaji, ushauri wangu mimi kiukweli, ukiondoa hapa Saba Saba BRELA wako lile jengo la ushirika, kupanda tu mpaka kufika huko BRELA ni shughuli. Sasa mmeletewa mahali karibu kabisa, hamna popote pa kupanda. Wewe ukifika tu unachukua leseni kama umeokota. Lakini kingine kizuri, Watanzania walio wengi hawafanyi biashara rasmi kwa sababu wanafikiri kusajili ni gharama mno. Jamani, huko tunakokwenda kila biashara lazima isajiliwe ili uweze kukua kibiashara. Sio lazima kila mtu awe kama mmachinga, hapana. Kuna watu wanaweka kama wamachinga, kumbe wangejisajili wangefanya biashara kubwa sana. Sasa jamani, hapa BRELA ndani ya maonyesho usajili ni siku hiyo hiyo moja, unaondoka na cheti chako. Mungu akupe nini tena? Tutakuja siku nyingine kwenye banda la BRELA muweze kuona. Hivi Roida, tuambie, unasema kweli mtu akija anapata cheti cha usajili siku hiyo hiyo, ama unasema tu ili kuvutia alafu watu wakija hapa wanaanza kusumbuliwa?
Nasema ukweli, hatuwezi kudanganya. Hii ni taasisi ya serikali na ina dhamana kubwa kwa ajili ya wafanyabiashara. Kwa hiyo tunawahakikishia wananchi kwamba watakapofika hapa ndani ya saa moja anakuwa amepata cheti chake, usajili wa jina la biashara, usajili wa kampuni, anaenda kufanya biashara. Karibuni sana tuwahudumie.
Yaani kiukweli Watanzania sijui tupewe nini. Yaani kuna vitu vingine tunaletewa mpaka unataka kulishwa, unalishwa alafu unataka utafuniwe. Tena ukiweza unataka pia usaidiwe na kumeza. Hebu njooni wafanyabiashara wote wa Tanzania, hata wale wamachinga wenye biashara ndogo ndogo, hata kama huwezi kusajili kampuni, sajili jina la biashara. Yaani unalipwa, unafungua akaunti yako benki, unaanza kufanya biashara rasmi. Tunaendelea na kipindi chetu cha Saba Saba na PPR, ikiwa leo ndio kipindi cha mwisho, na leo tunazungumza na timu ya washindi. Mmoja wa washindi ni wakala wa leseni, wakala wa biashara na leseni BRELA, na hapa ndani mnaweza mkaona ndani ya banda lao kuu la viwanda na biashara wateja ni wengi sana mpaka leo siku ya mwisho. Samahani kidogo, naomba kuingia kidogo ndani tu kaka. Kaka samahani, naomba nirudie tena, naomba tutajie jina lako kaka.
Okay, kwa majina naitwa Jora Manyika, ni afisa TEHAMA kutoka BRELA. Nipo kitengo cha ambacho tunasaidia watu kusajili online na tupo hapa kwa ajili ya usajili wa wateja wetu.
Na sasa leo ndo siku ya mwisho, maonyesho yamefungwa, BRELA imeshashinda, na hapa kuna timu kubwa ya watu. Mtaondoka kweli hapa ama itabidi tuifikie mahali mwambie samahani jamani, tumefunga na mjirudie majumbani mwenu?
Hapana, hapa ni lazima hawa wote lazima waishe na tutawamaliza, iwe usiku iwe saa ngapi, watu wote lazima wapate vyeti vyao.
Asante sana.
Tukija kwako dada, jina unaitwa nani?
Naitwa Neema Shirima, natoka kitengo cha idara ya majina ya biashara na kampuni.
Hebu tueleze Neema, leo maonyesho yamekwisha, BRELA mmeshinda, hapa una foleni kubwa mbele yenu. Mtawamaliza wa watu ama itabidi mlale hapa uwanjani siku ya leo?
Hawa wanaisha mbona? Ni kawaida yetu, wateja ni wengi na wote tunawahudumia na tunahakikisha wanapata vyeti vyao hapa hapa.
Yetu tunaye mteja ambaye amefika kuhudumiwa katika banda hili hapa la BRELA. Tunaomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Amani Amani. Ni mfanyabiashara lakini pia ni mwanafunzi, nachukua bachelor ya IT katika chuo cha CBE, niko mwaka wa tatu. Nimeona kufanya biashara bila kurasimisha jina la biashara yangu itakuwa sio vizuri, kwa hiyo nimeona nije leo BRELA niweze kujisajili jina langu la biashara.
Huduma umezionaje?
Huduma zao ni nzuri. Leo ni siku ya mwisho, lakini pia nawashauri watu wengine waweze kufika katika ofisi za BRELA kuweza kusajili majina ya biashara zao.
Nakushukuru sana. Watazamaji, leo ni siku ya mwisho ya maonyesho ya Saba Saba ya mwaka huu hapa 2021, lakini ni kipindi ambacho ni kwa ajili ya ushindi ambao wamepata ushindi kwa siku hii ya leo. BRELA wakiwa ni miongoni mwa washindi. BRELA safi! Mbona mmepoa sana? BRELA safi! Ushindi safi! Lakini mbele yetu tuna maafisa ambao watajitambulisha alafu watatuambia hasa wanauzungumziaje ushindi huu wa siku ya leo. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hilary Mwenda, ni afisa TEHAMA. Tunafurahia sana kupata kombe kama sisi BRELA kwa huduma ambayo tumeitoa, tunashukuru sana.
Naitwa Helen Muhina, natokea BRELA. Yaani tunashukuru sana kwa timu yote ambayo tulikuwa nayo kuanzia tarehe 28 mpaka leo tarehe 13 mwezi wa 7. Tunamshukuru afisa mtendaji mkuu wetu Nyaisa pamoja na Madam Raida, ndio alikuwa kiongozi wetu, pamoja na mabosi wetu wengine wote. Tulikuwa na mabanda, banda la nje, tulikuwa tuna banda la ndani, pia tulikuwa kwenye business clinic. Kwa tunafurahia sana ushindi huu.
Kwa majina naitwa Asmani Makuka, msaidizi wa usajili kutoka idara ya miliki bunifu. Kikubwa tunawashukuru sana wananchi kwa kufurahi na huduma zetu, lakini pia tunasema changamoto ambazo wamekutana nazo tutazishughulikia ili maonyesho mengine yawe bora zaidi ya sasa hivi.
Asante. Kwa jina naitwa Francis Filimbi, ni afisa leseni kutoka BRELA. Kwanza tumepokea ushindi hii kwa furaha kubwa, lakini hii inatupa hamasa tuzidi kufanya kazi vizuri zaidi ili baadaye tuje kuwa namba moja zaidi. Lakini pia imetupa hamasa pia ya kuendelea kufanya huduma zetu kuwa ili kuzitoa ziwe bora zaidi kwa wananchi. Kwa hivyo tunazidi kuwakaribisha wananchi baada ya maonesho haya pia wasisite kuendelea kupata huduma zetu kwa njia ya mtandao ambazo zinatolewa kupitia tovuti yetu ya BRELA. Kwa hiyo tunafurahi sana kupata ushindi huu wa leo.
Naitwa Angela Anaeli Kimario. Tunashukuru sana kwa kupata ushindi kwa sababu tulijitahidi sana. Tulikuwa tunafika hapa saa 2:30 tunaanza kazi, wakati mwingine mpaka saa 2 usiku. Kama jana ni mfano, tuliondoka hapa saa 2 usiku. Ili mradi tu tumalize wale wateja ambao tuko nao mezani tunawahudumia. Hakuna mteja ambaye tulimuondoa pasipo kumhudumia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huu ushindi. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Rehema Kionaomela, afisa leseni mwandamizi wa BRELA.
Unazungumziaje ushindi wa leo?
Kwa kweli ni furaha tele kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa hatujakitegemea. Tunamshukuru Mungu. Mungu azidi kutubariki BRELA, tuzidi kufanya vizuri zaidi ya hapa tulipofanya.
Wateja watarajie nini?
Wateja watarajie mambo mengi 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 sana mazuri ya papo kwa papo.
Asante na kushukuru sana. BRELA safi. Safi. Tutazungumza pia na wateja ambao wamefika kupata huduma hapa. Karibu kaka.
Asante sana. To be honest, hii ni achievement, ni improvement nzuri sana kwa sababu registration of the company names ilikuwa ni challenge kubwa sana from the beginning, lakini hii timu imejitahidi sana, imefanya mabadiliko makubwa sana. You can see watu wote ofisi zote wana close down, wanafunga, lakini sasa hivi BRELA bado wako na raia wanawahudumia. Tunashukuru, hii ndio huduma sahihi na inaenda kwa raia wa kila aina, rika zote, jinsia zote, bila kujali cheo wala nini. Wanafanya huduma nzuri sana. System nadhani leo Saba Saba iko busy sana, lakini these people they are working hard, wana operate system vizuri na tunaona kabisa watu wamefanya pata certificate zao leo leo. Zamani ilikuwa you can take 2-3 days, lakini wanakuambia you have to wait, move around, wanafanya kazi zao vizuri. Is a great achievement to be honest. BRELA wamepiga hatua kubwa sana.
Asante na kushukuru sana. Tazungumza na mteja mwingine hapa. Karibu ujitambulishe.
Kwa majina ninaitwa Albina Joseph Muhalwa. Mimi nimependa kuwepo mahali hapa kwa watu wa BRELA ili kwa kuniboreshea biashara yangu. Nilikuwa ninafanya kama nipo kwenye chungu, maana sina kwa kupeleka hata nikitengeneza. Lakini walikuja wakatupatia elimu kwamba wanao wigo mkubwa wa kutusaidia kwa ajili ya kusambaza biashara.
Asante na kushukuru. Karibu, kuna mteja mwingine hapa
Kwa jina naitwa Mchungaji John Chahola. Nimefurahia huduma za hapa. Kuna kampuni yangu nataka nifungue. Kwa hiyo tukaona tukija hapa huduma zao ni nzuri kuliko tukifika ofisini, tumehudumiwa vizuri sana. Tunashukuru Mungu sana. Mwakani pia ninaombea na huduma kama hizi hizi.
ili wapate ushindi mwingine.
Wapate ushindi mara tano.
Asante, asante na kushukuru sana. Watazamaji, tutazungumza na mteja mwingine.
Kwa majina naitwa Aloisia John Male, na kwa kweli nimefurahia huduma za BRELA, ni nzuri, wanahudumia kwa wakati, na kwa kweli mimi nimefurahia binafsi yangu. Asante.
Asante na kushukuru.
Tukiwa hapa BRELA nimekutana na mwananchi mwingine atanitambulisha jina. Shika. Yes.
Jina langu ninaitwa Juliana Tegemea. Nimekuja kwa ajili ya usajili na kiukweli kwa huduma hii ya hapa BRELA nimefurahia sana, kwa sababu si kama nyakati zilizopita. Kwa sasa hivi huduma hii unaipata kwa haraka, na ninafurahi kwa sababu wafanyakazi wa BRELA wanafanya kazi vizuri na huwa wanakaa wanamsikiliza mtu na wanakusaidia na unapata kile ambacho umekifata.
Wananchi wanapata huduma mbalimbali hapa BRELA. Kama mnaweza mkaona kabisa hizo kompyuta na watu wako kazini, na hao mnaoona ni baadhi ya wateja. Na kwa kweli ni moja ya mabanda makubwa mno na yaliyopendeza, ambao ni kivutio kikubwa kwenye maonyesho haya, kwenye mabanda ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko. Na ofisa mtendaji mkuu wa BRELA atanitambulisha jina lake na kutueleza kidogo hii BRELA nini na kitu gani kimefanya mmeingia kwa nguvu kubwa namna hii kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam.
Naitwa Godfrey Nyaisa, ni afisa mtendaji mkuu wa mamlaka wakala wa leseni na biashara, na tuko hapa kwenye banda la Saba Saba kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali na kimsingi BRELA inahusika na usajili wa majina ya biashara, usajili wa alama za biashara, usajili wa makampuni na hataza pamoja na trademarks. Wakati huu tuko hapa katika banda la Saba Saba, kimsingi ni kujaribu kuwaelezea wananchi ni nini hasa BRELA inafanya na inaendelea kufanya na itaendelea kufanya nini huko mbeleni, kwa maana tulipotoka, tulipo na tunakoelekea sisi kama BRELA. Lakini BRELA pia watu wengi walikuwa hawaielewi sana kwamba ina nafasi gani katika ujenzi wa uchumi pamoja na viwanda kwa ujumla hapa Tanzania. BRELA ndio lango kuu la wafanyabiashara. Hakuna mtu anayekuja kufanya biashara hapa Tanzania bila kupitia BRELA, kwa maana ya makampuni pamoja na viwanda. Na kimsingi hicho ndicho kilichotuleta hapa sasa, kwamba watu wajue BRELA ni nini na BRELA tunafanya nini. Na mwisho wa siku BRELA kama lango kuu la wafanyabiashara waelewe kwamba ina impact gani katika uchumi wa nchi hii. Sasa hapa huduma mbalimbali zinatolewa kwa siku ya leo pamoja na siku hizi 10 na ngapi ambazo zimebaki za maonesho haya, kwamba kutakuwepo na huduma usajili wa majina ya biashara, ambayo huduma hiyo ni ya papo kwa papo. Unakuja hapa hapa unapata hiyo huduma hapa hapa. Lakini pia tutawaeleza wananchi kwamba BRELA sasa tunaelekea wapi. Tunaendelea kuimarisha mifumo yetu kwa maana kwamba huduma sasa hazitahitaji mteja wetu aje ofisini, bali huduma atazipata kupitia kwa njia ya mitandao. Na kimsingi sasa hivi tunao mfumo wa ORS ambao wateja wetu mbalimbali wamekuwa wakiingia wakiwa majumbani mwao au maofisini au sehemu yoyote ile. Huna haja ya kuja ofisini. Na kwa hali hiyo tumepunguza sana idadi ya wateja wanaokuja pale maofisini. Na kimsingi pia watu wengi walikuwa hawajui. Tunaelewa tunayo changamoto kwa watu wetu kutotambua umuhimu wa mitandao, lakini kwa siku za mbeleni katika mwaka wa fedha huu ujao tumejiandaa kutoa elimu ya kutosha kuhusu Umuhimu wa kutumia mitandao badala ya wananchi kuja ofisini kwetu. Na bila mifumo mizuri kimsingi taasisi haiwezi kwenda. Sasa tunafanya automation katika maeneo mbalimbali na tunaendelea kuimarisha mfumo wetu ili baadaye sasa uwe mzuri na uwe wa kisasa zaidi, kwamba sasa spidi pamoja na ubora, mtu anaingia na unakuwa user friendly, uwe unaweza ukamhudumia mtu kwa Kiswahili pamoja na kwa Kiingereza. Kwa kweli ni mwamko pia, kwa sababu BRELA imekuwa ikijitangaza kwa muda mrefu ni shughuli gani inafanya sasa, na pia walio wengi tumewafahamisha kupitia mitandao kwamba kwa wale ambao watahitaji huduma, huna haja kipindi cha Sabasaba ukwazike kwamba uone ni uache kwenda Sabasaba uje BRELA. Tumewaambia okay, huduma hizi sasa tunazihamishia Sabasaba pia. Kwa hiyo kinachofanyika ndani ya Sabasaba kwenye mabanda yetu ndicho hicho hicho kinachofanyika ndani ya ofisi. Kwa hiyo wewe kama una shughuli yako ndani ya Sabasaba, njoo utapewa huduma yako ukiwa hapa hapa ndani ya mabanda yetu.
Na kufikia hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha mwisho kabisa cha Sabasaba na PPR. Kwa vile niko na mtangazaji mwenzangu, naomba nitangulie yeye kwanza, uambie maneno yote ya kuaga wateja wetu, alafu utanipa nitamalizia.
Watazamaji, ama kwa hakika maonyesho ya mwaka huu yalikuwa ni mazuri sana na ushiriki wa wananchi wameshiriki vizuri sana, lakini pia na washiriki wenyewe waleta vitu vizuri sana. Kama ulikosa kuweza kushiriki maonyesho haya, basi utakuwa umekosa vitu vingi vizuri sana. Ama kwa hakika ilikuwa ni mazuri sana, kwa hiyo tunashukuru sana sana walioshiriki, lakini pia ambao tumeshirikiana nao katika vipindi vya Saba Saba na PPR tunawashukuru sana.
Asante sana. Na mimi kwa upande wangu, shukrani za kwanza kabisa ziende kwa wale ambao ni wateja waliotangaza na sisi PPR, wakiongozwa na hii mifuko hapa nyuma mnayoiona ya hifadhi za jamii wa PSSSF na NSSF pamoja na WCF. Lakini pia tutoe shukrani kwa zile televisheni 6 ambazo zimekuwa zikirusha vipindi vyetu zikiongozwa na televisheni ya taifa TBC, ITV, Star TV, Channel 10, Azam TV na Clouds TV. Na mwisho kabisa, mpenzi mtazamaji, shukrani kwako wewe mpenzi mtazamaji. Hivi vipindi vimekuwa vinatangazwa kwa ajili yako wewe. Na bila kuwasahau, kwa niaba ya timu yangu ya PPR na timu nyingine ya kijana mwingine mmoja, tutaliandika jina lake. Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini ya kuonana.
Mimi naitwa Jane Chazi.